Verse 24 inasema utanifanyia nini? Madhabahu. So Mungu mwenyewe ndiye alisema you need an altar. Kuna problems zitawakuta. You will need what? An altar. Na wewe nataka nikuambie asubuhi ya leo kuna shida zinahitaji nini? Madhabahu. Hizo haziwezi kusuluhishwa na maombi. Maana angesema muombe, lakini Belani alisema muombe, na akasema vile watakuwa naomba, na akasema siku ya Saturday msiende kazini ndio mkuje muniombe. Lakini kuna mahali ilifika akasema madhabahu inafanya nini? Inatakikana. Na akasema utanifanyia madhabahu ya udongo. Amesemaje? Mkristo hawezi kubarikiwa mpaka kuwe na madhabahu. Sio tumemaliza naye hapo ya mwisho. Nitakubarikia. Kwa hivyo ni kusema blessing inahusu Mungu na watu wake, aliamuru ipitie kwa madhabahu. So wakati tunafikiria itapitia njia ingine, then we become frustrated in life. Tukifikiria baraka yetu itapitia njia ingine, tutakuwa discouraged. Tutawasha maombi. Tutaona kama Mungu si wa kweli.